End in half the time if we didn't have to say everybody's name.
Jaji Mkuu Martha Koome na maafisa wa idara ya mahakama hii leo walikongamana katika makao makuu ya mahakama ya upeo kuzindua ripoti ya idara ya mahakama inayoangazia utendakazi wa idara hiyo kwa mwaka mmoja sasa.
On accountability mechanisms, it is important to report to Kenyans that we have rolled out robust accountability performance measurement and complaints handling mechanism in line with the constitutional mandate given to the judiciary, whereby we are supposed to be independent but at the same time accountable.
I am alive to the fact that the judiciary has mechanisms to achieve accountability for the exercise of judicial power and for public resources entrusted to it.
Ni katika hafla hiyo ambapo Jaji Mkuu amemtaka Rais William Ruto kuelekeza fedha zaidi katika idara ya mahakama.
The judiciary allocation for the year 2021-2022 was 18.1 billion, out of which 15.9 billion was for recurrent expenses and Kenya shillings 2.154 billion was for the development budget. This represents about, Your Excellency, 0.6% of the total national budget.
Koome ameshikilia kuwa fedha zinazoelekezwa katika idara hiyo hazitoshi ikilinganishwa na fedha zinazoelekezwa katika juhudi za serikali kuu na bunge la kitaifa.
And just a small fraction of these resources of what is actually allocated to Parliament and the executive. We never like to compare ourselves with other people, but when it comes to budget allocation, we are just short of shy of saying that consider the judiciary the same way you consider Parliament.
Isitoshe, Koome ameshikilia kuwa idara hiyo inafaa kuajiri maafisa wa mahakama wa kutosha ili kuhakikisha Wakenya wanapata huduma bora katika mahakama mbalimbali nchini na kupunguza idadi ya kesi zinazosubiri kutatuliwa.
We still have a long way to go, including getting judges of the High Court, the Environment and Land Court, Employment and Labor Relations Court in all the counties. We require magistrates sitting in all the sub-counties and adjudicators for our small claims courts across the whole country.
Haya yanajiri wakati gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ameitaka idara ya mahakama kuangazia kesi za watu ambao wanaenda kinyume na sheria za barabara, kwani mrundiko wa kesi hizo umesababisha idadi ya watu walio gerezani kuongezeka maradufu.
The people of Nairobi, for instance, expect no less. In any case, it is one of our manifesto pledges. Let us work together to open more courts in Nairobi and seriously consider opening borough courts, which would ease the administration of justice. The backlog of cases needs to be addressed, and we ask for the appointment of more staff to handle matters more quickly. There are still unacceptable delays, delays that cost ordinary people their time, their money, and their peace of mind.
Idara ya mahakama sasa inapania kuendeleza huduma za mahakama nyakati za usiku ili kupunguza idadi ya kesi ambazo ziko mbele ya mahakama za humu nchini. Abdiaziz Hashim Mwanga wa Ebru.